Tangu tumefika hapa mwaka 1974 mpaka sasa hatujapata daraja ambalo linaweza kutuunganisha kati ya vijiji cha Kigogwe na Matendo.
Barabara zetu ni mbovu na hizo ndo miradi ya vijana. Ningependa sana kama hutojali upite barabara ya Kamara kama utajiri wa vijana. Huku changamoto tunazozipata, ukimwambia bodaboda nipeleke Kamara kilomita kama 7, anakwambia 5,000, barabara kuwa mbovu. Wamama wanataka kujifungua, tunataka kwenda Bitale, kwa sababu ya barabara mbovu anazalia njiani. Tunaomba utusaidie kiongozi katika barabara hizo.
Madarasa matatu yaliyozuliwa na kimbunga hakuna, ila kila kiongozi anayokuja anasema mimi naenda kujitahidi.
Mwenyekiti wa kijiji alikuwa ni diwani wa kata. Hao watu walihusika kutueleza kwamba tumeletewa umeme na serikali. Baada ya nguzo za serikali kusimikwa na zikamalizika, zikatokea nguzo za makamu. Anakuambia nguzo za makamu ndizo za kununuliwa hizo. Na wananchi wa kijiji cha Nyangoba, kitongoji cha Msuruyei, na mwenyekiti wa kitongoji hakupewa taarifa. Lakini wananchi wa kitongoji kile tuliona vizuri tukae tupokee maazimio ya mwenyekiti wa kijiji na diwani wa kata. Lakini tukajiuliza swali, je, hizi nguzo ni za serikali au hizo zinazotajwa kwamba ni za makamu ni za serikali hizo? Na hizo nguzo zitakapoletewa zitatoka wapi? Ndugu mwenyekiti, tulikaa wapatao watu 10 kama 12, tulifanya akili tukainamisha vichwa vyetu tukapata maamuzi, tupate mdhamini wapi atudhamini milioni 1 ili kupata nguzo 18. Ndugu mwenyekiti, hii milioni yetu itapatikanaje, kwa mfumo gani ili tupate wananchi wa kijiji cha Nyangoba?
Hilo jambo nimelichukua la daraja, nitalipeleka TARURA mkoa pale, tutawaagiza watenge fedha haraka kwa ajili ya kujenga daraja ili wakazi wa Nkungwe wasipate adha na majanga ambayo yatatokana na ukosefu wa hilo daraja. Na swala la umeme nimelisikia hapa, na nimesikia kuna mwenyekiti mmoja wa kitongoji sio wa kijiji ameshirikiana na watu wa TANESCO REA, wamechukua fedha za watu hawajaleta hapa hii Mikongwe. Jamani, serikali inayoongozwa na Daktari Msomi Samia Suluhu hawana mradi wa mchongo. Miradi yote inayokuja hapa ni haki yenu, na kama kuna tozo ya serikali lazima hiyo tozo ijulikane na risiti upate. Sasa huyo mwenyekiti wa kitongoji na kijiji anayeshirikiana na watu wa TANESCO kuwaandaa wananchi wa Nkungwe kwamba kuna michongo, serikali ya Daktari Msomi Samia Suluhu Hassan haiongozwi kwa michongo. Kwa niwaambie wananchi, na wakati mwingine akitokea mwenyekiti wa kitongoji au kijiji akaja na habari za michongo, iwe ni kwenye mbolea, iwe ni kwenye habari za huduma za afya au umeme, nendeni mkaripoti kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, karipotini kwenye ofisi yenu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Nkungwe. Huyo mtu ni mwizi, tutampiga bangili akae ndani. Hii serikali haina kitu kinaitwa mchongo jamani.
Wananchi wote tunamkubali Mheshimiwa Rais kwa kazi ambazo anazozifanya. Hivyo tupelekee salamu zetu Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma Vijijini, tukiungana na wananchi tuko pamoja na yeye na hatutothubutu kumpa kura mpinzani, kwa maana aliyetufanyia Mama Samia inatosha kumrudisha tena madarakani ili aendelee kutuongeza uwezo, nguvu ya maendeleo ndani ya wilaya yetu.
Sasa tunataka wakati wa uchaguzi mumchague rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi na diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Mafiga mangapi? Matatu. Mafiga mangapi? Najua wakina mama nikisema mafiga matatu mnajua, hasa kwa wale wanayesonga chakula au kupika chakula. Huwezi kupika chakula ukiwa hujatenga mafiga matatu. Lakini usipochagua kwa maana ya rais na mbunge na diwani wa CCM, basi bado chakula chako hakitoiva.